Mambo vipi ndugu zangu wanahabari? Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kuweza kutufikisha hapa na kwa nyinyi kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kuniunga mkono na kutaka kusikiliza kitu gani ambacho kimenifanya nimewaita kwa siku ya leo. Kikubwa ambacho nimewaitia siku ya leo ni kwa ajili ya kuambia kwamba rasmi sasa nimeingia katika mchezo wa ngumi, na kama mnavyoona hapa pembeni yangu niko na boss ambaye ni promoter Fei Heroes, ambaye mara kwanza alipromote ile pambano letu la mimi na Mkali. Kwa kikubwa ni kwamba nimeingia rasmi kwenye pambano la kwenye michezo wa ngumi, na pambano ambalo nitaanza nalo kwa sasa ni rematch kati yangu mimi na Mkali, ambayo safari hii itafanyika katika boxing, kwa sababu mwanzo tulifanya kickboxing mimi na Mkali na nilimfuata katika mchezo wake, lakini kwa sasa hivi rematch itaenda kufanyika katika mchezo wa boxing, na rasmi mchezo huu utakuwa official na moja kwa moja utaniingiza katika rank za ngumi Tanzania, kwa sababu ndio nimeanza. Kwa kikubwa ni kwamba naomba mtusaidie nyinyi kama wanahabari kuzifikisha hizi taarifa ziwafikie watu na imfikie Mkali, nimwambie kwamba alishinda katika ile bonanza, lakini haikuwa mchezo rasmi. Sasa huu ndio mchezo rasmi ambao namuomba yeye kama mwanaume kweli, kama anaweza, tuje tufanye mchezo wa boxing ili tuweze kupromote ngumi zetu Tanzania na tupromote nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu kiukweli uwezo mimi ninao, na baada ya kumaliza kupigana na Mkali, pambano langu litalofuata ni kumchallenge Mandonga. Hilo ndio litakuwa pambano langu la pili, lakini kwa sasa hivi nimefocus katika kurudisha heshima yangu, kwa sababu Mkali ameongea sana, amehisi kama ameweza kunipiga, lakini kiukweli nilimfuata katika mchezo wa kickboxing na ilikuwa haki yake kushinda kama ilivyotokea. Lakini katika mchezo wa boxing naahidi nitafanya kitu kikubwa sana na nitampiga KO raundi ya kwanza. Kwa hiyo ajiandae. Hicho ndio kikubwa ambacho ndugu zangu nimewaita. Na kiukweli kama nilivyosema, tuna promoter mkubwa sana Fei Heroes kwa hapa Tanzania, na naamini kabisa anakuja kunyanyua kwa mchezo wa boxing. Sio tu mimi kama msanii, lakini kuna maboksa wakubwa wengi sana ambao kupitia yeye kama Fei Hero watapata nafasi ya kuonekana na kuonyesha vipaji vyao katika mchezo wa ngumi katika nchi yetu Tanzania. Kiukweli. Kabla ya hapo ningependa pia nimkaribishe na promoter mwenyewe na yeye aweze kuongea mawili machache kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa. Karibu.
Asante sana. Habari za muda huu waandishi wa habari. Jamani, karibuni sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila Bwana Mlela amekuja kwa ajili ya kutaka rematch kati yake yeye na Mkali. Mimi sina maamuzi kwa sababu mimi kazi yangu ni kuweka mzigo mezani. Kwa hiyo maamuzi ya mwisho mpaka saizi yanayo Mkali. Kwa hiyo ningeomba tumpigie Mkali simu ili aseme kwamba yuko tayari kwa ajili ya kufanya rematch na wewe bwana au la, kwa sababu Mkali yeye mwenyewe binafsi amesema kwamba hataki kupigana na huyu bwana kwa sababu tayari alishampiga. Mkali alikuwa anamtaka Jimmy Mafuvu, sijui Jimmy Mafuvu, yeye nadhani ndo anamjua zaidi kwa sababu nimeona wanajibizana kwenye mitandao, lakini hakuwa anamtaka huyu bwana.
Anaogopa wewe.
Kwa hiyo labda nimpigie simu tumsikie tukiwa wote live, tuone kwamba yeye yuko tayari kwa rematch ya boxing au uwezo wake wa kickboxing. Kwa hiyo sasa anahitaji mrudiane kwenye upande wa boxing,
Mimi siwezi kurudia naye, siwezi kurudia naye kwa sababu kwanza huyo ngumi hawezi. Yaani jamaa huyo ngumi hawezi, huyo karata yake ni maigizo.
lakini mimi amekuja kunielekeza, umesikia?
Ah, huyo kapaniki baada ya mimi kumpiga, alafu huyo hawezi bwana, yaani huyo mimi siwezi kupigana naye, hawezi, yaani hawezi, yaani sio kwa nini? Kwa sababu nitamuonea mwisho wa siku, nitamuonea.
Unaogopa wewe. Wewe mtoto mdogo unaogopa, unaogopa, si unajua kabisa mimi.
Sasa sikia Mkali, Mkali,
Alafu sasa narudia sana huku kwangu, si mmeneka kuna nini, narudia msikii vizuri.
nakwambiaje? Sisi tunakusikia. Halo?
Inasema yule bwana hawezi, huyo ngumi hawezi, huyo siwezi kupigana naye, yaani huyo hawezi, yaani huyo atafute kwa wenzake, atafute kwa wenzake, apigana kina Hemedi huko, lakini mimi nitamuua tena bure, yaani mimi nitamuua kwa sababu nimepigana naye, nimemgusa, nimeona kabisa hamna kitu huyo.
Sasa kama hawezi basi njoo chukue hela kama Mkali.
Kwa hiyo anataka boxer katika hali ya kupata, kimwambia kwanza relax, hapana, atulize mshono, alafu aongee kitu ambacho kina uhakika.
Sasa ndio maana amekuja. Yeye amekuja ofisini, alinipigia simu. Mimi kwanza sikujua kwamba kungekuwa na pesa kama hivi, nilijua tu kwamba ni mambo ya kawaida na nini, lakini yeye anahitaji rematch na wewe. Mimi mwenyewe kani surprise. Kwa hiyo sidhani kama ni big deal. Kama wewe una uhakika wa kumpiga, basi chukua mtonyo, njoo tusainishane mkataba, swala liwe mezani. Kwani nini issue ni nini? Wewe si una uhakika wa kumpiga?
Hizi ngumi bwana huyo.
Sasa kwa nini usije kuchukua pesa?
Huyo mtoto kashapangwa na washikaji zake huko, kwamba bwana yule dokta anampiga yule hivi na hivi hapo, ana kila mimi nitamuua. Mimi nakwambia sasa kwamba lilopita na tunampiga kishikaji. Nilipambana na kanini, mimi nitamuua kweli, nitampiga ngumi katani muue, naambia kabisa.
Sasa wewe issue ni nini?
Hata wengine mtu anakuepusha kama hivyo. Hela, mimi nataka hela ya maana. Yaani huyo hata kesho asubuhi akapiga nayo, hata kesho asubuhi kesho kutwa. Lakini nataka tu hela, nipate tu hela na natoka na ziki, mimi nampiga hiyo dakika nzuri.
Sawa, mimi niko tayari kuweka mzigo mezani, mpigane. Kwani swala ni nini? Niko tayari kuweka mzigo mwezi wa 8 mzichape. Kwa sababu yeye ndo anachong'ang'ania, kwa sababu hata mara
Bwana mwezi nane mbali hata kesho kama hela ya maana nawekwa hapo, hela ya maana kweli uhakika. Mimi hata kesho nampiga bila hata kupingamisha.
kwani hamjawahi kuchukua hela? Kwani hela mlizochukua before sio za maana? Si shida ni hela, si ndio?
Sikia promoter, wewe mtoto, wewe unaogopa, hebu acha kuzunguka zunguka. Kama unaweza kuja kupigana boxing, mara kwanza mimi nilifuata kwenye mchezo wako wa kickboxing. Sasa kama unaweza kuja kupigana boxing, njoo tuingie tupigane. Kama unaweza kunipiga hapo sawa, ndio utaongea maneno. Umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, unajisifia mdogo wangu. Umeshinda ile bonanza tu. Njoo tupigane kama kweli unaweza kupigana.
Yaani wewe kwenye kuongea, kwenye kunikolomea una yeye. Mimi nimeumbwa kutabasamu na kucheka muda wote. Kwa hiyo unaweza kujiona sauti yako iko serious, lakini ulingoni hapo serious sasa. Wewe endelea kuigiza, mimi nitakuua huku.
Ndio utaona sasa hivi si. Umefurahia bonanza?
Unapokoroma kama unajua ngumi.
Ah, tutaona itakapokuwa.
Yaani unapokoroma kama ukiongea interview zako kama unajua ngumi, wewe ngumi, mimi nitakuua dogo, mimi nitakuua hata sasa hivi nitakuua kabisa.
Hamna shida, niko tayari kufa kama unaweza kuniua.
Mkali, mimi niko tayari kuweka mzigo mdogo wangu.
Sasa
Unasemaje?
mimi naomba nisikubali wala nisikatae, kwa sababu sikubali.
Sasa mdogo wangu mjini hapa si tumetumwa hela, wewe si unaweza ukafanya kitu chochote kwa ajili ya hela.
Yaani
Mimi naomba tukutane tufanye listen.
nimetumwa hela, sasa kutumwa hela, shida kesi, mimi nikimuua kwa sababu nitampiga ngumi kweli, itakuwa lawama kwangu jamani.
Listen. Simtaandikishiana lakini. Kwani swala ni nini? Mimi naomba uje ofisini ikiwezekana leo jioni au kesho tufanye mazungumzo.
Baada mimi nitakuja kuzungumza, kwa sababu nataka hela, nitakuja kuzungumza, lakini sasa mimi kama mimi nikitafuta mtu mwingine kumtoka, yaani kama ambaye anajua ngumi, hata kina Kaoneka wale watu wanajua ngumi wakina Lupa au lakini mlembo mimi nitamuua.
Lakini nini? Wewe njoo
Ila basi kwa sababu nataka shida hela nitapigana naye, lakini yani si nikwambia, au kama ikiwezekana sio kupigana naye, basi mimi nipigane hata mkono mmoja. Yaani nipigane hata mkono mmoja nifunge kitambaa, yani semake baki nitamuonea mwisho wa siku, yani sielewi, yani au itaonekana kama kila mtu kama lilopita, kila mtu ambaye mdogo wangu umemuonea yule bongo mtu laini laini ndio nini.
Da, ila
Sasa inaonekana mwanangu umejitahidi, umepambana, sasa tutamuua tu.
sasa anadai kipindi kile alikuwa na shoot sijui tamthilia na
Hapo si sababu bongo movie unajua manyumbu hao manyumbu hapo sababu.
Mkali. Basi poa, mimi naomba uje tukutane ofisini bana. Naomba uje baadaye tukutane.
Kutana ofisini kwa mtu atakwenda kwa hela, niweke hela mwanangu. Dawa ile mwanangu lizidi.
Jitahidi saa 9 wewe umefika hapa basi.
Haina noma.
Haya poa, baadaye. Mimi nadhani ndugu zangu nitakutana na mkali wenu baadaye nitafanya mazungumzo naye. Tukikubaliana, najua anahitaji hela. Watu wote mjini tumetumwa pesa. Akihitaji pesa ambayo nikiweza kumpatia pesa ambayo anahitaji itakuwa rahisi kupigana na Mlela. Sidhani kama itakuwa, kwa sababu yeye mwenyewe ana uhakika 100% ya kumpiga Mlela. Kwa hiyo bana Mlela, huyu dogo mimi atakubali naamini, kwa sababu shida yake ni pesa.
Hamna shida.
Kwa hiyo hili swala nayo liko kwa upande wako, nadhani mwenyewe umemsikia na unamjua yule ni mtoto wa kitaa. Kwa hiyo mazoezi yanahitajika Kwa umuhimu sana, kwa sababu bila kufanya mazoezi sidhani kama unaweza ukampiga kweli mkali ndugu yangu.
Mimi pia mtoto wa kitaa, kwa hiyo
Mimi nakufahamu ni bro kweli uko vizuri kwenye boxing, lakini yule mtoto muuni.
Yeah, of course. Yaani mimi mwenyewe pia muuni kwa sababu maisha yangu nimezoea kupambana. Akinipiga mimi kwenye boxing naacha mimi kucheza ngumi. Yaani sitojihusisha tena masuala ya ngumi. Kwa sababu mimi nakwambia ni kitu, yani nikishindwa kumpiga yule mtoto mdogo mkali, sasa nitaanza kumpiga vipi Mandonga? Umeona? Kwa maana yake akinipiga kwenye boxing mimi naacha ngumi. Sitojihusisha tena wanahabari na mambo ya ngumi.
Sawa. Mimi ninachoomba bana, nitaomba ujitahidi ufanye pambano lako vizuri, kwa sababu pia mazungumzo na Mandonga tayari yapo mezani. Na Mandonga ameagree kupigana na wewe kwamba anytime kwamba anakuja na kupitia kama kipanga, sijui atakupitiaje, lakini yeye mwenyewe yuko tayari na mimi kweli nishamtangazia dau.
Ipo mezani, yeah. Anytime, yeah. Hamna shida, mimi niko tayari. Ngoja kwanza,
Yaani yeye anasema atakuja kuchukua pesa, kwa hiyo malizana na mkali kwanza.
yeah, kikubwa nimalizane na mkali alafu nitadili na Mandonga.
Okay, fine.
Ndugu zangu wanahabari, kiukweli hatuna mengi. Nashukuru sana kwa kuweza kujitokeza na kuweza kunisupport. Nafikiri ni jambo dogo lakini naamini ni kubwa sana katika ulimwengu wa ngumi Tanzania. Tulikuwa tunakaribisha mtu yeyote mwenye maswali, tunaweza tukakaribisha maswali ili tuweze kumaliza press yetu.